Na mtazamaji wa Manara TV, karibu hapa la leo ikiwa ni siku ya Jumamosi Julai 8. Niko na ndugu yangu Mkunga Abduli Mkenge Ngumi Jiwe huyu, tunakwenda kuangazia masuala kadhaa ambayo yamejitokeza katika mitandao na kubwa zaidi ni ratiba ya michezo ya Ngao ya Jamii ambayo inakwenda kupigiwa pale katika jiji la Tanga. Tumeona ratiba imetoka, lakini imekuwa gumzo na wadau mbalimbali ni kama wamepigwa na butwaa hivi baada ya kuona ratiba imebadilishwa. Hapo awali ratiba ilitoka, ilikuwa inaonyesha kwamba Simba Sports Club dhidi ya Azam FC, Yanga na Singida Big Stars. Yanga dhidi ya Fountain Gate.
Ni wanaitwa Singida Fountain Gate.
Jina limebadilika kidogo linanichanganya.
Yeah.
Na baadhi ya wadau wengi wameonyesha kuto kuelewa nini ambacho kimetokea, lakini maswali na yako, lakini majibu yanatolewa na Abdul Mkenge Ngumi Jiwe hapa. Tueleze ratiba hii baada ya kutoka kwa kubadilishwa itaondoa chochote ama ni vipi? Mkenge, karibu.
Kuondoa inaondoa kwa sababu watu walijiandaa. Unajua kila mmoja tayari kwenye kichwa chake alishaeka Yanga dhidi ya Singida Fountain Gate, Simba dhidi ya Azam FC. Kila mmoja alishaeka hiyo kwenye kichwa chake.
Yeah.
Kwamba tunaenda kuiona mechi ya namna hiyo, lakini katika mastaajabu ambao labda tunapaswa kuwatafuta wahusika ni TFF ambao ndio wenye shindano, watuambie nini kimetokea. Yeah.
Yeah.
Lakini kwa maana sintofahamu, yani sintofahamu ipo, yani kwa nini sintofahamu isiwepo?
Na nimeona baadhi ya watu wakisema kwamba pengine ni kama Azam anakopeshwa hivi asicheze na Simba. Wengine wanasema kwamba labda imetagetiwa hii wakutane wakubwa wawili Simba na Yanga. Unafikiri kwamba itakuwa rahisi Yanga kwa Azam?
Hata ratiba ya kwanza nayo ilikuwa Simba na Yanga ilikuwa inaweza kukutana. Ratiba ya kwanza.
Sawa.
Kwa sababu Simba ilikuwa ni dhidi ya Azam, Yanga akawa ni dhidi ya Singida Fountain Gate.
Na Singida.
Sio, umeelewa?
Ndio.
Sio, unaweza ukaona.
Unafikiri kwa nini watu walikuwa wanahisi kwamba ingekuwa rahisi sana Azam kumfunga Simba? Au ni mazoea?
Mimi nadhani akili ambayo wanayo watu wengi. Watu wengi leo wanavyozungumza Simba, wanazungumza Simba ambao beki wake labda Utala, kipa yake labda Alisalimu, mabeki wake wengine labda wakina Kate nani yule nani defender mmoja amejiunga na Singida, Onyango, Josh Onyango.
Joash Onyango.
Hawaizungumzi Simba mpya ambayo labda ina kina Malone, ina kina Onana, umeelewa? Ina yule Kramo, labda ina golikipa Brazil ambaye anatajwa. Mimi naamini watu wengi wanaizungumza Simba, wanaizungumza Simba katika muktadha huo.
Lakini
Yaani picha waliokuwa nayo ni picha ya msimu uliopita.
Ndio.
Unajua? Ndio anakuja nayo katika msimu unaofuata. Kwangu mimi sijui ya watu huwezi kukataza kusema kwa sababu kila mmoja na maono yake na unajua nani David, Tanzania tuna uhuru kila mmoja, ila lakini tu jambo kubwa usivuke mipaka ya nchi, ama usitukane watu ama usidhalilishe watu, lakini kila mmoja ana uhuru wake.
Na wa kuzungumza. Ni kweli. Ni kweli, lakini ukitazama Simba Sports ni kama ina maingizo mapya, wachezaji ni wengi wapya. Azam ni kama ile ile, labda pengine watu walikuwa wanaangalia kwenye upande huo. Hii inaweza ingekuwa rahisi zaidi kwa Azam FC kuliko Simba ambayo kama inajitafuta upya.
Ndio maana ngoja nikatishe, ndio maana kuna kitu kinaitwa pre-season.
Yeah.
Pre-season ni kipindi ambacho mnaenda kutengeneza timu kwa ajili ya mashindano, unajua. Iko ndo kipindi ambacho yani hawa wachezaji wapo ambao wasajiliwa Simba hawasajiliwi afu wakarudi majumbani kwao. Wanasajiliwa, wanasafiri na timu, wanatrain pamoja. Unajua Mwalimu Robertinho anatengeneza pattern zake, labda kwa the way Simba yetu ilivyo sasa hivi tunapaswa kuwa na mchezaji wa nafasi hii, nafasi hii, anatakiwa awe na sifa hizi na hizi na hizi na hizi na hizi. Ambapo mimi naamini mpaka kufikia katika kipindi ambacho ligi zinaenda kuanza ama ufunguzi wa ligi kama ya Community Shield, Robertinho anakuwa ashapata kikosi chake, labda kwa mashabiki ndio inaweza labda kuna sintofahamu, lakini kwa mwalimu anakuwa ameshapata kikosi chake ambacho anajua ataenda nacho. Lakini ukisema labda hawa Simba hivi, ndio maana tunarudi pale pale, majority wanavyozungumza Simba wanazungumza Simba katika picha ya Simba msimu uliopita, sio maneno ambayo haikuwa na golikipa yake namba 1 ilipata matatizo mwishoni mwishoni.
Pia wakapoteza ubingwa, unajua, katika mechi ambayo labda walikuwa wanatakiwa kushinda ili waende kufufua matumaini yao ya kuchukua ubingwa, wakapata sare mechi dhidi ya Namungo. Kwa hiyo watu wana picha namna hiyo. Mimi naamini hata hao Azam hana wachezaji, sio kama haina wachezaji wapya. Mpaka sasa ameingia zaidi ya wachezaji wanne au sijui watano. Ameingia Jibril Sila, ameingia Faisal Salum, ameingia Fubeja kushoto yule, ameingia Diao striker. Ni wachezaji wanne ambao katika timu ni wachezaji wengi. Yeah.
Sawa, lakini pia kwenye ukurasa wetu wa Instagram pale kuna mdau wetu mkubwa sana huwa anatufuatilia, anaitwa Kilimali Makame. Niliona ujumbe wake, anasema Yanga inakwenda kucheza dhidi ya mchezaji wao wa zamani Faisal Salum Toto. Wanaenda kukutana na Faisal. Kwa sababu si ratiba Yanga na Azam, sasa wanakwenda kukutana na Faisal. Unafikiri itakuwa ni mchezo wa aina gani Yanga mbele ya Faisal?
Mimi nadhani tofauti ni jezi tu. Tofauti ni jezi ambayo Faisal alikuwa anaivaa akiwa na Yanga na tofauti ni jezi ambayo Faisal sasa hivi ataivaa akiwa na Azam.
Ndio.
90% kama sio 100. Wachezaji wote ambao wataenda kucheza katika mechi hiyo ni wachezaji ambao kwa namna moja ama nyingine washakutana kwenye club level, kwenye national team level. Kwa mimi sioni kama kuna kitu kipya, lakini inabaki ile huyu aliwahi kuwa kwetu hiyo Mosi, lakini pia ni the way alivyoondoka, yani kulikuwa na mikingamo hapo. Mara hivi, mara vile, mara naenda kasi, mara nichangieni, mara timu inakutaka ije mezani, unajua eh? Kwa mimi nadhani ugumu wa mechi ama utamu wa mechi unaweza ukawa hapo ni katika namna ambavyo Faisal anaondoka Yanga kwenda kujiunga zake Azam.
Na itakuwa rahisi kiasi gani kwa mchezaji mwenyewe Faisal kucheza na timu ambayo alikuwa akiipenda na ametumikia kwa muda mrefu, lakini anakutana nayo kama ni mshindani wake?
Unaojika Faisal anaipenda Yanga?
Sasa kwa nini sio na uhakika? Kwa sababu
Lini aliwahi kusema?
Alikuwa akisema na hata akifunga ishara yake alikuwa anabusu jezi. Kitendo cha kubusu logo ya jezi ni mapenzi.
Kwani Okay, kwa nini kaondoka? Kwa nini kaondoka?
Sijui kilichomuondosha pale kwamba hana mapenzi.
Wachezaji, nisikilize Dave.
Na kuna sema amesema kwamba haipendi Yanga.
Nisikilize Dave. Wachezaji ni wafanyabiashara.
Okay.
Unajua?
Ndio.
Mchezaji ni mfanyabiashara, tabia za wafanyabiashara unazijua. Akiwa na wewe atabusu nembo, ataipiga piga, sijui hata nini, utaona yes, huyu ni mwenzetu. Lakini ikija ofa hapo mezani, atazami kama hapa ni nini ama hapa anapata nini. Hao ndo wachezaji. Wachezaji hapo katika dunia ya mabepari. Hiyo nisema yeye labda mimi hawa ni wafia timu, unajua? Vilikuwa ni vitu vya zamani ambao mchezaji acheze ili apate pesa peke yake. Lakini anakuwa shabiki wa hiyo timu.
Okay.
Unajua?
Okay.
Ambao katika dunia leo sidhani kama kuna mchezaji wa hivyo. Unajua? Sidhani. Mtu kama labda Steven Gerrard aliweza kuondoka Liverpool.
Ndio.
Time yake ilipofika. Lakini kuna time Steven Gerrard alikuwa kila akitakiwa alikuwa anakataa sema mimi ni die hard fan. Lakini time ilipofika alienda.
Lakini kuonyesha kwamba haiwezi kuisaliti.
Sijui umeelewa? Kwangu mimi Faisal sio kusema naipenda. Okay, kwa nini kaondoka? Sasa naipenda bwana, sema kitu. Mimi bwana nimelizika na mshahara wangu wa milioni 4, tena nipunguzeni hiyo milioni 2.
Si kama Ngasa tu kipindi kile anaondoka na alirudi.
Ndio iko ninachokwambia, hawa wachezaji David, wachezaji ni wafanyabiashara. Utamuona leo anabusu jezi yako, sijui anashangilia, ni kutokana yeye yuko hapo. Okay.
Mwanamke akiondoka kwako hakupendi.
Ndio nikuulize wewe. Huyo Faisal.
Sikuna kuchepuka?
Okay sawa, huyo Faisal. Yake tu Veda. Hii interview iweke vizuri. Iweke vizuri hifadhi. Kuna siku Faisal huenda akafunga bao akiwa na Azam, akaenda kabusu nembo.
Na ile inapokuwa kwamba wachezaji wakiwa wakifunga kwenye timu ambazo waliwahi kutoka wakazichezea, wanaomba msamaha, inakuwa na maana gani?
Ile inakuwa ni heshima, yani ni heshima ambayo mimi niliwahi kupita hapa nikafanya jambo hili na jambo hili na jambo hili. Ni issue za maslahi zimenitoa. Sio, umeelewa? Heshima na pesa ni vitu vitu tofauti.
Sawa.
Umeelewa?
Nimekuelewa.
Faisal atabaki kwa heshima Yanga. Na mimi siamini kama kuna, sijui. Sijui, labda sitaki niwe msemaji wake, labda anaweza kafunga Yanga afu akaenda akashangilia.
Kama sijui anafanya, unajua? Anaweza kainuka kanafanya hivi basi maisha.
Kwa kumalizia Mkenge, jezi za Simba ziko wapi?
Jezi ya Simba, uzuri wa Simba kati wanamtangaza mdhamini wao mpya masuala jezi, Sunderland walikuwa very clear kwamba kuanzia mwezi wa 7 mwanzoni jezi zao tutazitangaza.
Tarehe 8 leo.
Tarehe 8.
Leo tarehe 8.
Ambapo hata nusu ya mwezi hatujafika.
Na hii wanamtambulisha mchezaji kwenye social media yao rasmi, Instagram pamoja na app kule. Wanatia blur. Kitengo cha digital unakiambia nini?
Mimi kwangu mimi kitengo cha digital kinafanya kazi nzuri.
Kutia blur.
Sasa wangefanyaje? Mimi sioni kama kuna tatizo Devi.
Basi ingewezekana wangepewa hata t-shirt tu ya kawaida watambulishe mchezaji. Bana, huu ni Abdul Mkenge Ngumi Jiwe mkunga huyo akimaliza hivyo, nami ni David Felician D7 mzee wa Zengwe. Kumbuka hii ni Manara TV. Tukua tukidodosa dodosa kuhusiana na michezo ya kombe la ngao, maana sasa hivi ni rasmi, ni kombe linatambulika hivyo, ambayo inaenda kufanyika jijini Tanga pale. Ratiba imetoka, lakini maswali mengi, kwa nini ratiba imebadilishwa? Mwanzo awali hapo ilionyesha kwamba Yanga angekuwa na Singida Fountain Gate, lakini Simba ingecheza dhidi ya Azam. Hivi sasa ratiba imebadilika, sasa hivi ni Yanga Sports Club dhidi ya Azam FC, lakini Simba Sports na Singida Fountain Gate. Tukutane Tanga, hali itakuwaje? Nani kucheza fainali na nani kurudi Dar es Salaam? Asante na wakati mwingine.